Katika malezi Mtume sallallahu alayhi wa ali amemgawa mtoto katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza au marhala ya kwanza ni kuanzia anazaliwa mpaka miaka 7, miaka 7 mpaka 14, 14 mpaka 21. Akasema ya kwamba mtoto katika marhala ya kwanza ya miaka 7 ni bwana, ni sayyid. Bwana kwa maana anafanya anachotaka. Ni muda wa kuringa kwa mtoto, ni muda wa kujiachia kwa mtoto. Alwaladu sayyidun fi sab'. Alafu mtoto huyo huyo baada ya miaka 7, 8 mpaka 14, huyo ni abdun, ni mtumwa. Ndiyo umri wa kumlazimisha mtoto mambo, ndiyo umri wa kumchapa mtoto aende madrasa, ndiyo umri wa kumlazimisha mtoto aswali. Halafu hapa 15 mpaka 21 ni wazir. Ukiwa na mtoto wako na miaka 15, 16 mpaka 21, huyo ni msaidizi wako. Kwa hiyo usibebe fikra kuwa huyu ni mtoto hana analojua. Unapofanya na kupanga mambo, mshirikishe, chukua fikra zake, atoe rai. Sasa katika huu umri wa miaka anazaliwa mpaka miaka 7, kuna mengi ya kumfanyia mtoto. Kwa mfano, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema yoyote atakayekuwa na mtoto sabiyun, basi na yeye ajidogeshe, ajitoteshe kwa ajili ya yule mtoto. Man kana lahu sabiyun falyatasaba lahu. Ukiwa na katoto miaka 2, 1, 3, uwe unatenga muda wa wewe kujifanya ni mtoto ili ucheze naye. Na hili Mtume akalifunza kwa vitendo, akawa anaweka mikono yake miwili mitakatifu katika ardhi na magoti yake mawili, kisha anampandisha Hasani na Huseini mgongoni kwake. Kwa hivyo yoyote mwenye mtoto awe na muda wa kucheza naye. Lakini Mtume akazungumza mengine mengi. Watoto wenu watakapokuwa au kufikisha umri wa miaka 5, 7, farriqu bainahum fil madaji', vitanda vyao vitengeni, magodoro yao muyatenganishe, sehemu zao za kulala ziwe tofauti, wasijifunike shuka moja, wasilalie godoro moja. Kwa ukijiongeza kidogo, una nafasi, una shamba kubwa, kila katoto na chumba chake. Nukta ya kimalezi. Mtume akazungumza zaidi ya hapo, man ghashiya mra'atan wa fil baiti sabiyun yarahuma wa yasma'u kalamahuma wa nafasahuma ma aflaha abada. Ikiwa mume atamfunika mke wake, halafu mahala hapo kuna katoto, Mustaiqidhun, yuko macho, anawaona, anasikia sauti zao, pumzi zinavyopanda na kushuka. Katoto hako kanaona, kanasikia zile pumzi anazipata. Ma aflaha abada, katoto hako hahatokuwa ni mtoto mwema milele. Sasa unaona kwamba kuna umuhimu wa sisi kufahamu dini, kutambua malezi, unaanza wapi, unaishilia wapi. Lakini nimalizie kwa kusema kusoma dini imekuwa ni ushamba, na nyote mnafahamu kusoma dini ni ushamba. Kwani ukimsomesha mtoto wako madarasa kahifadhi Qur'ani, mwisho ni nini? What the next? Baada ya hapo ni nini? Lakini nyie mnajua kwamba mtoto ukimsomesha la kwanza mpaka la saba, alafu baadaye ni nini? Form 1 mpaka form 4, baadaye ni nini? Kwani hatuna watu waliosoma wanabeba madigrii lakini hawana kazi? Tunao. Sasa ni kwa nini upande wa dini unadharaulika? It's nothing, hakuna kitu kwenye dini. Hizo ni fikra potofu, hizo si fikra za Mtume. Tupende dini yetu. Kusoma dini si ushamba, wala dini si kujua kusoma talaqini. Dini si tu kujua kusoma qul huwallahu ahad. Dini si tu kuhifadhi Qur'ani. Dini ni pana zaidi ya hapo. Dini ndiyo maisha yako. Hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu.